Hebu tuambie ni nani?
So unasimamia nani?
Anakuwa role.
Tuambie ni nani?
Unasimamia nani?
Ai, tuambie ni nani? Mimi tena si huyo wenye ulikuwa unasema sijui nini nini hapa ati asali.
Ha.
Tuambie ni nani?
Yes.
Ai, tulia, tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni.
Piga yeye.
Tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pastor Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer. Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. And ladies and gentlemen, this is Pastor Show, of course, the most exciting piece of umbea ni kumoto watu wangu. Sitaki nizungumza sana kwa sababu nikizungumza nitakuwa naitia tembo ama pombe maji, eh? Unajua vizuri hapa hivi mazungumzo mengi ndio hatutakangi. What you want is facts. And if there is no facts, then I don't think I could be here then. If it's not a straight one, sidhani nafaa kuwa hapa hivi. Anyway, ladies and gentlemen, karibuni sana. Thanks to every customer who is actually trusting us and coming to do business with us. Either you are buying a house, either you are buying a car, we are the best. All right? Of course, I told you, avoid the hustle. Avoid kwenda kupoteza hela yako. Tafadhali tunakuomba tu, hii nakuomba for the sake of your money. Come, I make you rich, all right? Come, I make you rich. Come, I make you own property. Come, I make you own an asset, all right? And of course, this is the time. Namba yangu ni rahisi sana, 0708 06 91 30. 0708 06 91 30. This is Stano, and of course, you're watching the best. I'm your team master. Tuanze introduction kutoka huko.
Naitwa Gertrude.
Mimi naitwa Frank.
Mzae Baba Frank.
Naitwa Akinyi.
Why are you here? Nimesikia after umepigiwa simu, ni wewe umepigia Akinyi kumwambia mimba imepatikana si ya Frank.
Nimempigia Akinyi.
Kwa nini umempigia before to confirm kabisa si ya Frank?
Unajua mambo ya familia lazima ipatikane ukweli na iendelee ukweli. So nilipigia Akinyi nikamwambia, unaona ile flash tulikuwa tunatanganywa. Tukaenda na watu, huyo msichana akisema ati mimba ni ya Frank. Sasa ukweli inajulikana kwamba anasema mimba sio ya.
Ni maana umeamua kumpigia simu.
Nimepigia Akinyi apate kujua ukweli.
Wewe after kupigiwa simu umeamua kuja kwa show kwa nini?
Nimeamua kukuja kwa show kukanya huyu msichana. Kwanza leo niko na sijui hata sitaki kuongea mingi. Stano, unakumbuka nilikanya huyu msichana hiyo si ball ya nini, na nilisema huyu msichana ni kama hana ball, na kama kuna ball ni ya Timo ama ni ya baba Timo. Nilimkanya, nilisema hiyo hata sitaki kuongea mingi. Niko na hasira na yeye sana juu anaharibu kwetu tena na anakuja kuwekelea bradhangu ati ako na ball. Hiyo ball nilisema si ya bradhangu. Hata ile siku bradhangu akitoa ngoi rasisi nilikuwa nasikia ni kama sijui amemwekea nini ndio atu nini vita. Hata hakuna kenye naweza sema na huyu msichana.
Stano, mimi naweza kwambia wacha tujue ukweli iko wapi. Na bado nimesimama tu kidete nikisema mimba sio yangu. Sababu hizo miezi zenye amesema na zenye mimi nishaikutana na yeye, hiyo sio mimba yangu hata kidogo. Kama nininyonya tu asali, lakini sikuacha huko kitu yoyote, uchafu yoyote. Sasa naomba hiyo mimba sio yangu.
Yeye mwenyewe aseme ukweli.
What if unaruka mimba ambayo ni yako?
Sio yangu Stano.
What if this was the only What if this was the only golden opportunity for you to have a kid?
Si unaona miezi nazo Stano. Usibebe tu. Nimebeba mizigo za watu nikifikiria ni zangu. Sasa sitaki kuona tu hizi hii nayo si imeonekana tu life life. Miezi zenye hizo video anaongea na mimi vile tunikutana na yeye sio yangu. Hakuna haja tena nianze kujiwekelea tu mzigo. Hata kama mzee anasema sizanishi, lakini hii sio yangu.
Kijana, si ulisema hiyo mimba ni yako?
Mimi nilisema sababu nishaipush na yeye. Lakini kwa saa hii vile amesema hizo miezi zangu zake na hizo sio yangu. Mimi sijai kuwa na yeye. Mimi nimekwambia vizuri tarehe 9 mwezi wa 5. Yaani mwezi wa 9 tarehe 5 ndio nilikuwa na yeye.
Sasa sisi na Akinyi tulikuwa sawa.
Eh?
Eh?
Sisi na Akinyi tulikuwa sawa.
Unasikia?
Kijana, unafaa hata unyenyekee machoni mwetu. Sisi na Akinyi tulikuwa sawa sababu tulikuwa tunakutetea maisha yako.
Wewe siwezi kunyenyekea. Nilikukataza tu, siwezi kunyenyekea.
Tulikukanya ukatuona ni kama
Haya, na wewe hata msichana, siwezi kunyenyekea. Bwana yako ndiye alikuwa na organize ya Irene wakimiti nini wakiorganize. Mpaka ikafika time akamorganizia MCA.
mimi ni mimi Frank, nilikuambia mimi ni mimi, bwanangu ni bwanangu.
Bwana wake tena anaingilia wapi hapo?
Sasa siwezi.
Yangu na bwanangu imenini hapo aje imeingiliana.
Inaingilia wapi kwa mimba yako?
Yes, nilikwambia siwezi shughulika na nyinyi. Hata kama mimba sio yangu, wacha ikae hivyo.
Hiyo ni yenyu na Rio, yangu ni yangu na wewe.
Kijana yetu tulikuwa na Akinyi nilikwambia, my daughter, nilikwambia hii ndugu yako anatanganywa tu, anazungusha tu maneno huku huku huku.
Hiyo mnamalizana na Rio huko juu. Sijui penye mlipatana, sijui na Irene na Mario, sijui maneno yenyu ilitokea wapi. Sijui mlipatana aje na Rio na Irene. Sasa mi niko na nini ya kutomba wasichana ama mi niko na mboro yangu ya kunini wasichana? Yenyu na Rio ni yenyu na Rio. Mimi ni hapa na wewe Akinyi na Frank brother yako.
Stano, hii show tangu iishe mimi sitakuwa nimeongea kitu yoyote. Wacha nikwambie, nataka nikwambie kitu ya mwisho na tumalizane hivyo. Hata kama niko nitege tu masikio, lakini siongee kitu yoyote. Unasikia?
Juzi kama
Sister, naweza kuambia hivyo ndio umenipatia ka message kingine nikakuja nikafikiria. Sababu nimekuja nikazoom hii story yote ikifanyika, Rio hakuwa anakuguzia. Naweza kuambia hiyo makosa unisamee na nimekuacha hivyo. Wacha tuendelee kukuwa brother and sister. Lakini babako huyu naye usiai nikaribia. Hata akuwe mgonjwa usiai niambia baba ni mgonjwa, sijui nini nini.
You are stupid.
Juzi tulikukanya hapa ukatuleta juu.
Hapo hapo ni sawa.
Sasa saa hii unasikia ukikanya hapo si hapo.
You are stupid.
Lakini
You are stupid, my son. You are stupid. You are stupid. Call your father your father. Wewe ni mtoto wa aina gani?
unanitusi nini mzee?
Wewe unataka kukaa mjinga namna gani?
Unanitusi nini? Unanitusi nini?
Wewe nakwambia bibi yako iko hivi, wewe unasema mzee.
Unanitusi nini?
Mimi sio baba yako.
Unanitusi na uninifanyia makosa?
Mimi sio baba yako.
Wewe sio babangu.
Sasa huyu ni bibi yako.
Unanitusi nini? Hata huyu nilikuwa nakwambia, nilikuwa nataka kuongea kitu ya mwisho. Unasikia? Madamu kuanzia kama ni udaku ndio nilikuwa inafanya, unafika hapo unaongea ujinga yako hiyo. Hiyo tumewachania hapo.
Saa zile
Unasikia? Nashukuru Mungu umenisaidia ukweli nikajua baba ya hawa watoto. Lakini hii maneno yenye unataka kuanza sasa umeanza kuweka, yaani umeona hii story imekuja sasa umeanza kuweka udaku ingine ingine ingine, uongo hiyo wachana nayo. Hiyo mimba sio yangu.
hiyo ni uongo.
Wacha nisikize kitu yenye mtaongea hapa, lakini mimba sio yangu.
Hiyo ni uongo. Saa zile ushanyonya asali hadi ulikuwa unamona hapo huwezi jua.
Nini nyonya? Nini nyonya?
Asali gani? Wacha
Lakini
Hata na mon.
kujifanya hapa ti asali
Ati?
Asali yangu ni tamu sana.
asali. Asali gani?
Ati?
Hata na
Asali tamu sana.
We kwenda hata hujui mtu alikupea ball, nyamaza.
mon.
Asali tamu sana, undiluted.
Ama ulienda na father in law ndiye alikupea
Amefanya nini?
Undiluted.
ball. Unajifanya hapa asali.
Hata na mon asali.
Unaekelea hapa brother yangu nini?
mimba sio yangu.
Mtoto wa siku hizi.
Mimba sio yangu.
Hata ujielewi mtu
Mimba sio yangu.
Bure kabisa.
amekupea ball.
Eh?
Sasa hapa ndo anaanza kuruka.
Mara Frank, mara
Madam,
Bure kabisa hao.
ujielewi.
hii mimba sio yangu. Si hata wewe mwenyewe umepiga tu hesabu zako hapo ukacalculate.
Sasa ndo unaruka sasa.
Lakini mimba sio yangu.
Tukiwa hapo huwezi ruka.
Sema kama kuna kitu kingine, ukitaka nikuwe mpango wa kando sema tu hivyo.
Mpango wa kando nipeleke sasa.
Kama ulinitaka, lakini mimba sio yangu. Mimba sio yangu.
Sasa zile ushaniwestia.
Imagine hata wangekuwa hawajakupima, ningesema hii ni minyoo kwa ukweli vile Akinya alikuwa anasema. Lakini ushapimwa uko mimba, lakini sio yangu.
Minyo. Amekula mtura.
Sasa zile ushachovya chovya ni hivyo sawa. You men.
Jipeleka mshene mpaka
Wanaume.
Akinya alisema alikula mtura.
ukakuatia asali, ukafika place ya asali.
Na sasa wewe unatetea nini wanaume?
Hiyo ni minyoo tu.
Hakuna, acha kujidua hapa, acha kujifanya hapa ti.
Wewe mwenyewe ulichezwa. Wewe mwenyewe
Ulikuwa unatamani tu brother yangu venye ako smart ako na kaboda.
Na do.
Ui.
Ukaona ulete mshene mshene ndio uingie hapo kwake.
Shida yako.
Hakuna.
Usiniletee wewe.
We.
Gertrude, watu wengi wanasema ulikuwa na target ile pesa Irene alirudisha Qatar.
Mimi hata si pesa ilikuwa imenipeleka hapo. Sana nilikwambia mimi niko na job na niko stable. Sasa haja gani ati niende ati juu ya pesa? Pesa yenyewe najua iko na mamivurutano mvurutano.
Wenye wako na job hata hana time ya mshene, my dear. Wenye wako na kazi wako na nini?
Mimi
Wako na hawana time ya mshene ya kuleta huku na huku na huku.
Mi na respect Stano, na respect Stano vile ananiita.
Uko busy sana.
Stano, naweza kuambia hivi, huyu msichana nimeshakuwa naye siku moja, si ndio?
We. Uko busy anytime.
Na kama ni ile bado ananifuatilia, sikiza.
Na ukaenjoy sana.
Kwa ukweli ulikuwa mtamu, siwezi danganya.
Sana.
Lakini hata ulisikia mzigo yenye nilikupatia. Si ni ukweli?
Usiwaambie sister yako.
Ndio paka sasa bado unanifuata, lakini mimba sio yangu.
Usipiganishe mdomo hapo.
Oh.
Sijaribu kunitaja.
Mimba nayo sio yangu, si ni ukweli?
Nitakutaja Akinyi.
Sijaribu kunitaja.
Get ambia Stano ukweli, mimba sio
Akinyi utafanya?
Ulikana tu
Mimba ni yako.
yangu, si ni ukweli?
oh ati
Utamu ndio ulisikia.
Sijaribu kunitaja,
ati oh
Mimba ni yako.
my dear.
Utamu tu.
Mimba ni yako.
ati Frank, oh Frank, oh Frank. Oh, ati ni bwanangu huyo Frank. Nasema hawa watoto ani mnatuweka sisi hatujui maisha ama namna gani? Eh? Tunaona mbele, tunamuonanga 18.
Kulala na daughter in law ndo maisha.
Gani?
Nimesema nyamaza, my dear.
Daughter in law. Utafanya.
Nyamaza, nyamaza.
Utafanya. Do your worst. Do your worst.
Nyamaza. Time yenye imefika ni kugongana na wewe.
Huh?
Ni kiboko ndo unafaa.
Ongea, ukishamaliza niambie.
Mshene yako imetutosha.
Kinyi, sitaki huyu msichana kabisa, hata asionekane kwa familia, ametuharibia sana jina.
Umemaliza?
Nimesema nyamaza. Usijaribu kupanua hiyo mdomo yako hapa.
Dili naye kama mwanamke.
Kama huyu ndo babako, I pity you.
Usijaribu kupanua hiyo mdomo wako hapa.
Nakuhurumia sana.
What?
Ko busy, ko busy. Wenye wako busy wako na time ya kupiga mshene.
Nimesema Kinya dili na wewe kama mwanamke. Mimi sitaki kupiga mdomo kama mwanamke.
Unafikiria mimi nimefugwa kwa nyumba kaa wewe?
Kwenda huko.
Mimi sijafugwa.
Stano, naweza kuomba nafasi, niko na issue hapa yote. Mimba sio yangu, naweza toka? Ama naweza nifanye nini?
Huwezi toka kwa sababu any time from now we are waiting for this man by the name Kioko. We want to know who is this Kioko.
Sawa, acha nisubiri basi.
Any time from now Kioko will be in. Tunamgoja, ameconfirm, ameanza safari. Actually we have even sent him a taxi iende imchukue. Lakini now my question is this, eh? Hii mimba wewe na wewe inakuhusu kivipi?
Kuharibia kijana yetu jina.
What if this is the only opportunity for you to have a grandson from Frank?
Akiwa na mtoto wake real can thank God. Lakini kuwekelewa watoto enye mimi sijui. It's a foolish. Ni ujinga ile hali ya juu. Tuokote watoto kwani utafungua shule ya watoto? Utafungua shule ya watoto ya kusema hiyo ni Frank, hiyo ni ya Frank, hiyo ni ya Frank. Hakuna Francis School.
Kwani ako na wangapi?
Eh?
Ako na wangapi?
Ulisikia ule ingine ule Irene.
Mgani?
Ho, mara ingine zingine amesema alikuwa na mtoto hata mbele.
Ndio nakuuliza, ili afungue shule najua lazima awe na watoto wengi.
Ule wa kwanza. Sasa si wengine
Umesikia ako na mgani?
wako na wengine watakuja tu.
Wagani?
Watoto.
Wako wapi?
Ugoje tena utaniita tu hapa.
Zenye unachangia, watoto wenye unachangia, wenye
Eh? Kwa kuokotwa.
Akinyi.
unasaidia. Unasaidia ku
Stano, huyu mzee ananiumiza roho. Yaani unanicheka ama ni nini? Ni kunicheka ama ni nini?
Oh my sorry.
Unajua vile anaongea yako kama mwenye ananicheka. Unanicheka ama ni nini mzee?
I'm sorry.
Eh? Ati niko na watoto wengi. Tena ukiulizwa watoto wenyewe gani, sijui wenye nitarokota wapi, wenye nitarokota.
Utorokotewa.
Unanicheka ama nini mzee?
Hakuna mimba ya siku 10 kijana, hakuna mimba haya siku 10.
Tusikosane mzee. Sawa.
Kuna wewe umecheza tu hapa.
Na Stano ndio nimekwambia issue afadhali niende. Mi issue yangu nishamaliza.
Ati umelala tu na msichana siku moja, yeye amesema atumechoba asali.
Nishajua mimba sio yangu. Naweza toka niende.
Sasa asali kula choba siku moja umekuwa mtoto.
Na kama sio hivyo huyu mzee tutakosana na yeye. Mwambie aache mdomo. Yeye ananicheka.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu na nothing.
Akinyia ambia babako aache mdomo.
Hakuna kinyi ukweli.
Aache mdomo, ananicheka. Ati niko na watoto wengi sijui wapi wapi.
Ataletewa, nimesema ataletewa watoto tu. Mama ingine atatokeza kesho, utaona tu tukiitwa hapa. Kuja mtoto wa Frank ndio huyu. Kuna wengine wamechipicha huko wengi. Si unajua
Alete wapi? Analeta wapi?
wataletea yeye.
Nani alete? Gertrude ama nani?
Wanawake wengine wataleta tu. Utaona.
Gertrude. Kioko ni nani? Tell us more about Kioko.
si vile mmetafuta hapo, si mtafute mjue.
Shika. Shika, shika.
Sema.
Tuambie kuhusu Kioko. Who is Kioko? Who is Kioko?
Madamu sema tu mimi nimesha kuacha.
Vile mmetafuta mtafute pia.
Sitashughulika na wewe.
Huwezi ongea, si ndio?
Anakuwa rule.
Huwezi ongea. Hebu tuambie ni nani?
So unasimamia nani?
Anakuwa rule.
Tuambie ni nani?
Unasimamia nani?
Ai, tuambie ni nani? Mimi tena si huyo wenye ulikuwa unasema sijui nini nini hapa ati asali.
Ha.
Tuambie ni nani?
Ai, tulieni, tulieni.
Yes. Piga!
Tulieni, tulieni, tulieni.
Piga yeye.
Tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni. Please, please. Hey, hey, hey. Mzae naona unasema waende.
Huyo msichana anaharibu maneno sana.
Eh?
Hey, anafaa disipliniwe.
Mzae na wewe.
Ongea hapa. Acha kutuharibia hapa jina ya brother yangu na
Mzae.
Anafaa disipliniwe ndio awache mshene. Wamama amejaa nganga nganga, mdomo nganga.
Hey, so unataka mtu apigwe?
Sasa tuko kotini, wanataka aende kotini.
Mzae. Nini unachomea vita hapa?
Nimesema yeye aonyeshwe adabu.
huwezi ongea, tuambie ni nani?
Aonyeshwe adabu.
Tuambie ni nani wewe? Hebu nisongeni deal na huyu msichana.
Atuonyeshe adabu.
Umeshaharibu kwetu tena unakuja hapa kutuambia nonsense hapa.
Aonyeshe adabu. Kinywa onyeshe adabu.
Tinyanyanya. Tuambie huyo ni nani?
Sasa huyu mzee anaongea. Huyu mzee anaongea nini?
Ongea na mwanamke mwenzako.
Si pia ni mwanamke, vaa skirt.
Mzae ndio nani? Babangu ndo una babangu unasema mzae.
Vaa skirt. Hata wewe vaa skirt. Ni nini?
Ongea na mwanamke mwenzako amekushinda tena unaangalia ama ongea na Frank. Wache mdomo kuleta kwa mzee wa baba yako. Eh?
Yeah?
Aongee na Frank. Ama
Unanikosea heshima bado unaniambia nini? Ni nini mbaya na wewe? Unanitajataja nini mbaya?
nimesema mke wako, nasema mke wako aongee na wewe.
Unanitajataja nini mbaya? Unanitaja nini mbaya?
Aongee na wewe.
Wewe umeona mimi ni mjinga kama nimenyamaza hapa? Eh?
Nini tu?
Huyo mke wako aongee na wewe.
Nakuuliza ni umeona mimi ni mjinga nikinyamaza? Eh?
Awachana na mimi. Huyo mke wako awachana na mimi. Awache kuongea kwangu.
Wewe umeona kama mimi ni mjinga sana?
Mka yake mgani wewe unasema? Na pia wewe.
Umeona mimi ni mjinga sana?
Eh?
Wewe umeona nimenyamaza hapa alafu na unaniambia nini?
Wewe ndio umeharibia Frank kwake na pia wewe unasema hapa
Eh?
Wewe umeona nimenyamaza, umeona mimi ni mjinga sana, si ndio?
mambo ya mke yake.
Wewe unaona wanawake wanavurutana alafu unaniongelesha ujinga.
Nini unaongea wewe? Wewe ndio umeleta hizi shida zote na unasema hapa mka.
Eh? We.
Shida inatokea wapi?
We.
Wewe.
We.
Tulieni, tulieni tafadhali.
Wewe.
Nakupatia heshima kama mzee lakini hutaki kujua.
Nimesema mke wako ongee na yeye. Awachane na wazee.
Stano.
Hebu tulieni, tulieni sawa.
Ni nini mbaya na huyu?
Sawa, tulieni, tulieni, tulieni.
Awachane na wazee.
Ha?
Kijana unashika baba yako hivyo?
We baba.
Tulieni, tulieni.
Ah.
Wewe kijana.
Hebu tulieni, ha?
Wewe.
Cha ujinga hapa.
Hey. Hebu tulieni, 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 tulieni.
Wewe kijana. Kijana.
We mzee, vita ikikuja watu ni kuzuia, huwa anazuia vita, si kuchomea ati iendelee. Wewe nasikia unasema iendelee.
Niliambia huyu msichana aongee na bwana yake.
We, nimekwambia usinitaje ujinga hapa. Nimekwambia usinitaje.
Nikaambia huyu aongee kama ana bibi mwenzake kama hiyo. Sasa wanarukia mimi nimefanya nini? Mwanamke anaongea na mwanamke mwenzake. Wakitaka kufuliana manguo huko, wafuliane huko. Wakitaka kupangusana mafumbi, wapangusane fumbi huko. Sasa mimi naingilia wapi? Na nikamwambia kama ako na mdomo aongee kwa bwana yake, awachane na mimi. Mimi ndaongea na maisana. Mimi naongea na kijana wangu polepole. Ambia kaa chini tuongee. Polepole. Sasa kijana naye anashika moro, hu. Wanamharibia tu jina. Sasa na tena anarukia mimi.
Kioko ni nani?
Kioko mimi simjui. Kioko mimi simjui. Huyu ndiye anafaa tuelezee Kioko.
Who is Kioko? Do you know a person by the name Kioko?
Mi Kioko simtambui.
Hautambui hata kidogo.
Simjui hata kidogo. Huyo simjui.
Hujaisikia hata hiyo jina.
Hakuna. Nimekwambia hata Kioko jina, si huyu ndiye ametoa kwa simu yake. Simu yake imetoa hiyo jina Kioko. Nimekwambia huyu msichana nimekuwa na yeye hivyo tu, lakini sijai kuwa tu ati ni kabisa kabisa. Hii maneno ya mimba tu juzi kuniambia, oh Frank, sijui mimba yako niko nayo. Ndio nilikuwa nataka nianze kujua ukweli. After hivyo nikae na yeye. Ndio ningejua hizo maneno zake, majina zake, sijui Kioko nani hapo ningejua. Mimi simu ya mwanamke sifuatiliingi ati nianze ku message, hebu leta nione simu. Sasa Kioko hata sijui. Hata ukileta hapa nani simjui.
Mzae, what's the way forward?
I need these people were concerned. Warudi together. A friend is a friend. Don't call friends a wife. That is true.
Stano.
Call a friend, friend.
Hii mimba sishajulikana sio yangu. Mimi hata sina haja kujua Kioko. Na hata mzee unapiga mdomo, Akinyi unaongea mingi. Kitu yenye tunaweza fanya, tuache huyu msichana abebe mimba yake, Na kama ni Kioko akuje hapo wajue ni Kioko, akae na Kioko wake.
Lakini must talk the truth.
Story iishe.
Must talk the truth, my friend.
Sasa sijui ni nini unarusha rusha mdomo.
Must talk the truth.
Eh? Akinyi, pressure mingi sijui achana nayo.
You can set you free. Kwa nini atuaibishe?
Akikuongelesha vibaya deal na yeye, uachane na story mingi. Usitake kujua Kioko ni nani. Sababu hata sio brother yako, sio mtu wako yoyote. Mimba sio yangu. Wachana nayo. Na mzee wacha mdomo.
Sasa alisema mimba ni yako.
Nimekuambia wacha mdomo. Unasikia mzee? Wacha mdomo.
Mdomo ni yangu. Kwani mdomo ni yako? Mdomo ni yangu no.
Mzee, unajua wewe nakuwa na wewe chuki.
Mzee, unajua sitaki mwanze hapa kuvurugana. I think
Nakuwa na wewe.
Anasema ni waje mdomo. Sasa mdomo nitatoa wapi? Ni mdomo ni yangu.
we should give time for Kioko to arrive, eh? Na maneno hapa hivi ni mengi mzee.
Yes, yes.
Muda ni sema ni mchache sana.
Mchache.
Muda ni nadra. Ni sawa?
Ni mdogo sana.
Watu wanauliza kama 17,000 umemaliza.
Hata ukiniongeza ingine nitakula tu elfu, hata ukinipa milioni pati nitoshi.
Utakula tu.
Nitakula tu.
Wewe ni Mluya.
Ah.
Eh? Hi, ladies and gentlemen, let's meet in a bit. I'm Stano, your tea master. What's the next? What's the way forward?
Ngoja ya Kioko.
Kioko. What's up, what's up, watu wangu? Kwa wale wastano, nataka kucheza na class, nataka kucheza na economy, nataka kucheza na mfuko, nataka a big machine, German machine, BMW iko hapa hivi, an amazing car. You can get this at a very affordable price. Kuna wale wanasema Stano, nataka gari ya chini ya 700,000 na nataka a big machine, ni BMW. Ndio hii hapa hivi. So you have nothing to worry. You understand? Kuja na 750 nikupei gari. Sawa sawa, na hiyo ni bei yako peke yake. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.